Bwana asifiwe. Jamani, ni jioni nyingine tena Bwana ametupa. Hebu vijana, hii kitu inacheza cheza kama jino linalotaka kung'oka. All right. Mko tayari kwa ajili ya neno? Hii kitu sijaipata. Basi hebu rekebisha. Shusha hii chini. Hebu shusha hiyo chini. Au umefika mwisho. All right. Brother Jim, are you ready to preach?
Yes.
Okay, come on. And your interpreter is Michael today.
All right.
All right. Karibu sana.
Hello, Mike.
Hello, hi.
How are you?
I'm great, and you?
Oh, I'm glad to be here.
Yeah, me too.
God is good.
All the time.
I said, God is good.
Mungu ni mwema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Well, I come to you tonight with mixed emotions.
Nakuja mbele zenu nikiwa na hisia za ya mchanganyiko.
I've had a wonderful time with you.
Nimekuwa na wakati mzuri pamoja nanyi.
You know I'm building PA system.
Ninajenga mfumo wa sauti.
Thank you.
Asante sana.
Thank you, my brother.
Asante ndugu yangu.
It's good to see all your smiling faces.
Ni vizuri kuziona sura zenu zikiwa zinatabasamu tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Have you been receiving anything this week?
Katika wiki hii mmepokea chochote?
Well, I left last night,
Jana jioni nilivyoondoka,
and the Holy Spirit, I had already planned. I said, Lord, I want to do this particular message.
Roho Mtakatifu, nilikuwa tayari nimeshapanga ujumbe wangu kwa ajili ya leo. Nikasema Mungu, nimeshapanga ujumbe huu.
And Jehovah Sneaky
Jehova akafanya mambo yake.
said, no, I don't want you to do that message.
Akasema hapana, sitaki ukaseme ujumbe huo.
I'd already talked to the pastor about
Na tayari nilikuwa nishamwambia mchungaji
an illustration I was going to do.
na namna tungefanya illustration, namna ya kuelekeza.
And while we were in the office,
Na wakati tuko pale ofisini,
a young lady came in with her child
binti mmoja amekuja na mtoto ambaye alihitaji maombi.
that needed prayer. And we began to contend with the enemy against what the devil was doing in that child's body.
Kaanza kukemea na kuomba dhidi ya mambo ambayo shetani alikuwa anacheza anafanya juu ya mwili wa yule mtoto.
And I began, we as a team of people that were there, Pastor and I and
Na tukaungana na watu timu ambao walikuwa pale, mchungaji
Timothy and some others was there, and we were praying, we were laying hands on them.
na walikuwa pale, tukaomba, tukakemea kila mahali.
And then not too long after that,
Na mwishoni
this mother came in,
huyo mama akaja
and she had traveled from the intensive care unit at a hospital.
na ametoka ICU hospitali ICU,
Her daughter was in tremendously bad shape,
na mwanaye alikuwa katika hali mbaya sana.
a tumor on her spine.
Alikuwa na uvimbe katika mgongo huu.
And that mama, I looked into her face,
Nikamwangalia yule mama sura yake
and I could not, when I prayed for her, we prayed for her, I commanded that tumor to be removed.
tulivyomwombea, na nikaiamuru ule uvimbe utoke.
But I could not get that mother's face out of my face all night long.
Sikuweza kumwangalia yule mama uso kwa uso, tukaangaliana hivi uso kwa uso yule mwanamke.
And I'm telling you all of this so I can set the stage for what I want to talk to you about this last evening that I'm going to be with you.
Na haya mambo nawaambia ili kuweka msingi wa kile ambacho naenda kukisema jioni ya leo, ambapo naenda kuwa pamoja naye.
I want to talk to you about how to receive your healing and keep your healing.
Naenda kuongea kwa habari ya namna ya kupokea uponyaji na kutunza uponyaji.
It's not just enough for someone to lay hands on you. You must believe.
Haitoshi tu mtu kukuwekea mkono, lazima kwanza wewe mwenyewe uamini.
I said to you when I said everything was finished at the cross,
Na niliwaambia kwamba kila kitu kilikamilika pale msalabani,
and I asked you the question, I said, how many of you here believe that you're saved? And you raised your hand.
na nikawauliza kwamba ni nani kati yenu anayeamini kwamba ameokoka, na wengi mkanyosha mkono.
Do you remember that?
Na ukumbuka hilo swali?
You remember that?
Nakumbuka niliwauliza.
And then I made a statement to you.
Na tena nikasema jambo fulani.
And that statement was,
Na neno hilo lilikuwa,
as easy as it was for you to believe that you're saved,
na kama ilivyokuwa rahisi kwako kuamini kwamba umeokoka,
it is just that easy to believe for your healing.
na ndivyo ilivyokuwa rahisi na wewe kupokea uponyaji.
They both were accomplished at the cross.
Vyote viwili vilikamilishwa pale msalabani.
As far as God's concerned, you're healed.
Mungu anapohusika na uponyaji wako,
But because of life,
lakini kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya mazingira,
because of circumstances, because of things in our past,
kwa sababu ya mambo yaliyopita ya nyuma,
maybe decisions that we've made in our past,
labda maamuzi tuliyofanya siku za nyuma,
that's put us in the situation we're in right now.
lakini ndio zinatupelekea katika hali tuliyokuwa nayo sasa hivi.
The Bible says in John 10:10,
Biblia inasema Yohana 10:10,
the thief comes to rob, to kill, and destroy.
mwizi huja kuiba, kuchinja na kuharibu.
Let me say it again.
Hebu niiseme tena.
I said he comes to rob, kill,
Nasema mwizi anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu.
and destroy. The devil has been promising us things for over 6,000 years. The devil has promised us all kinds of things for the last 6.
Shetani ametuahidi vitu vingi vingi kwa miaka mingi,
And none of his promises are true.
na ahadi zake zote sio za kweli.
Jesus said he's a father of lies,
Yesu alisema yeye ni Bwana wa uzima,
and there's no truth in him.
na kuna ukweli ndani yake, kuna ukweli ndani yake. Hakuna ukweli ndani. Shetani anasema anatoa ahadi, lakini hakuna ukweli ndani yake.
There's no truth in him.
Hakuna ukweli ndani yake.
We're having a real echo back here.
Kuna mwangu wa sauti huku unapiga huku.
I don't know what's going on. Maybe turn me down a little bit or turn him up or something.
Labda tutapunguza sauti kidogo.
I want to teach a little while. Is that okay with you?
Kwa hiyo nataka kufundisha kidogo. Ni sawa nikifundisha kidogo?
You might as well say yes, because that's what God told me to do, and I'm going to do it.
Lazima mseme ndio, kwa sababu ndicho Mungu alichonituma kufanya. Kwa lazima mkubali.
Yeah, if it choked every cow in Tanzania, I'm going to do it.
Na hata shetani azuie si Tanzania, lakini nitafanya.
Because I believe you need to hear this before I leave.
Kwa sababu naamini unahitaji kusikia hii kabla sijaondoka.
In Deuteronomy 28,
Kumbukumbu la Torati 28,
God gives a discourse to Moses.
Mungu anatoa maelekezo kwa Musa.
And it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord your God, to observe and to do all his commandments which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all the nations of the earth.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya yote nikuagizayo, na baraka hizi zote zitakujilia kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Now listen to some of these statements.
Hebu sikiliza baadhi ya maneno hapa.
You'll be blessed in the city.
Utabarikiwa mjini.
Is anybody blessed in this city?
Kuna mtu amebarikiwa hapa mjini?
No, I don't believe it.
Siwaamini nyie.
You're not convincing me that you're blessed.
Hamjanishawishi kwamba mmebarikiwa.
I said, is anybody blessed in this city?
Nasema kuna mtu amebarikiwa katika mji huu.
I just got through telling you
Na nimekuja nataka nikuambie
that in John 10:10,
katika ile Yohana 10:10
the thief comes to rob, kill, and destroy.
kwamba mwizi huja kuiba, kuchinja na kuharibu.
We know that Satan is a thief.
Tunajua shetani ndio huyo mwizi.
But Jesus, in that same verse,
Yesu katika mstari huo huo
says, I come to give you life
anasema nimekuja ili nyie muwe na uzima,
and give it to you in abundance.
kisha muwe nao tele.
Now,
Hamjanisikia vizuri.
There's an abundance tapped into by the power of the Holy Spirit if you'll catch it tonight.
Kuna uzima tele umefungwa na Roho Mtakatifu ukipata ufunuo huo leo.
There's an abundance of healing for you.
Kuna utele wa uponyaji kwako.
There's an abundance of deliverance for you.
Kuna utele wa kufunguliwa kwako.
There's abundance of victory for you.
Kuna utele wa wingi.
There's an abundance of power for you.
Kuna utele wa nguvu kwako.
But you've got to make up your mind.
Lazima uamue,
I am not going to live by what the enemy tells me I have to live.
sitaishi kwa namna vile ambavyo adui ananiambia mimi niishi.
I'm blessed.
Nimebarikiwa.
I'm blessed in the city.
Nimebarikiwa mjini,
I'm blessed in the country.
nimebarikiwa vijijini.
My bread is blessed.
Ubongo wangu umebarikiwa.
My family is blessed.
Familia yangu imebarikiwa.
I walk in divine health.
Mimi natembea katika afya ya kiungu.
The power of the Holy Spirit lives on the inside of me.
Nguvu za Roho Mtakatifu zaishi ndani mwangu.
I'm the head and not the tail.
Mimi ni kichwa, sio mkia.
I'm above and not beneath.
Niko juu, siko chini.
I have Jesus on the inside of me.
Ninaye Yesu ndani yangu,
And he lives big on the inside of me.
naye ni mkubwa ndani yangu.
Now you have to understand,
Kwa lazima uelewe hiyo.
the enemy wants to bring sickness to you.
Shetani anataka kuleta, ama adui anataka kuleta magonjwa ndani yako.
He wants you to get to looking at the circumstance
Anataka wewe uanze kutazama, kuiangalia mazingira
or the reports of the doctors
ama taarifa za madaktari
instead of looking to the report of the Lord.
badala ya kuangalia taarifa ya Bwana.
Isaiah put it this way:
Isaya ameweka kwa namna hii,
who will believe the report of the Lord?
nani atakayeamini habari za Bwana?
Well, I'm going to believe the report of the Lord.
Ila mimi nitaenda kuziamini taarifa za Bwana.
This report is true.
Habari hii ni kweli.
I said this report is true.
Nasema habari hii ni kweli.
By his stripes I am healed.
Kwa kupigwa kwake mimi nimepona.
He took my sickness.
Alichukua magonjwa yangu, alichukua udhaifu wangu,
He took my diseases. He even took my infirmities.
alichukua udhaifu wangu
And he took them to the cross.
na akachukua pale msalabani.
Praise God himself.
Bwana asifiwe. Woo!
I've done preached myself happy.
Naweza nahubiri huku mwenyewe nimefurahi.
I'm free from sickness and disease.
Mimi niko mbali na magonjwa na madhaifu.
No matter what the devil says.
Haijalishi shetani anasema nini.
Because it's just as simple for me to believe
Sababu ni rahisi kwangu mimi kuamini kwamba nimepona,
that I'm healed as it is that I'm born again.
kama jinsi ambavyo niliamini kwamba nimeokoka.
And I can take you to the place
Naweza nikapeleka mahali kule Marekani,
back in America when a young boy
wakati nilipokuwa mdogo,
ran up to an altar and gave his heart to Christ.
nilipoenda mbele na kumpa Yesu maisha yangu,
I can tell you the day,
naweza kuambia ile siku ilikuwa ni siku ya Jumapili.
it was on a Sunday, and we were starting a revival.
Tulikuwa tunaanza uamsho,
The power of the Holy Ghost
na uamsho wa Roho Mtakatifu,
got a hold of this young boy
na ukamkamata huyu kijana mdogo
and transformed his life.
na ukageuza maisha yake.
And that same power that transformed me from sin and sickness and disease
Na nguvu hiyo hiyo iliyonibadilisha mimi kutoka kwenye dhambi, magonjwa na madhaifu,
transformed me into his kingdom.
ikanibadilisha kwenda katika ufalme wa Mungu,
Just like he did you.
kama alivyofanya kwako pia.
I said, just like he did you.
Nasema kama alivyofanya kwako wewe.
And so, but we have so much trouble when it comes to believing for healing for sickness.
Kwa tunapata wakati mgumu kuamini kwa habari ya kuponya magonjwa.
In Psalms 107, verse 20,
Zaburi 107 mstari wa 20.
just quote that.
Okay.
Is that all right?
Yeah, it's all right.
God sent his word and healed them
Mungu amelituma neno lako na kuwaponya
and delivered them from their destruction.
na wakawaondoa kutoka katika uangamivu wao.
God sends his word.
Mungu anatuma neno lake.
Woo, hallelujah.
Haleluya.
Psalms 91:10.
Zaburi 91 mstari wa 10.
He says, no plague shall come nigh thy dwelling.
Anasema hakuna silaha itafanikiwa.
No plague.
Hakuna pigo.
shall come nigh your dwelling.
litakuja na katika nyumba yako,
For he'll give his angels charge over you
kwa sababu atawatuma malaika wakulinde,
to keep you in all your ways.
kukulinda njia yako yote.
Oh, you're not hearing me.
Haujanipata vizuri.
I said God's dispatched angels on your behalf.
Mungu atakuagizia malaika wakulinde.
Oh, you do believe in angels, right?
Unaamini katika malaika, si ndivyo?
The Bible says they're ministering spirits to them, they're heirs of salvation.
Anasema malaika ni wahudumu ambao wanawahudumia wale ambao wataurithi ufalme wa Mungu.
In Deuteronomy chapter 30,
Kumbukumbu la Torati 30 mstari ule wa 19,
verse 19, the scripture says, I call heaven and earth
maandiko yanasema ninazishuhudia mbingu na nchi
to record this day against you,
mbele yenu siku ya leo,
that I set before you
kwa kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
life and death, blessing and cursing. Therefore, if you've got any sense, choose life.
Kwa hiyo kama unaweza kuchagua, chagua uzima.
I don't know about you, but I'm going to choose life every time.
Sijui wewe, ila mimi nachagua uzima.
Nobody in their right mind is going to choose death.
Hakuna mwenye akili timamu atachagua kifo.
Nobody in their right mind is going to be choosing curse.
Hakuna mwenye akili timamu atachagua laana.
Now, this world is under a curse,
Dunia hii iko chini ya laana,
but Jesus come and delivered his people from the curse.
na Yesu amekuja kuwakomboa watu wake kutoka kwenye laana.
We're not under the old covenant.
Hatuko katika agano la kale,
We're under a new covenant
tuko chini ya agano jipya,
that's a better covenant
ambalo agano jipya
that has better promises.
ambalo lina ahadi njema.
If you don't believe it, read Hebrews 8, verse 6.
Kama uamini, soma Waebrania 8 mstari wa 6.
We're under a new covenant.
Tuko kwenye agano jipya,
The covenant of Jesus Christ shed his blood
agano la Yesu Kristo aliyemwaga damu yake
for all mankind,
kwa wanadamu wote,
not just Africans, not just Filipinos, not just Asians, not just Americans, not just Spanish-speaking people, but whosoever will,
sio tu wa Afrika, sio wa Filipino, sio wa Asia peke yao, sio wa Marekani, sio kwa ajili wanaongea Spanish, lakini yeyote anayeamini atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa, ataponywa, atawekwa huru.
who calls on the name of the Lord, shall be saved, shall be healed, shall be delivered. It's a promise.
Ni ahadi.
What are you going to do with it?
Unaweza kufanya nini sasa na hiyo ahadi?
So let me share some things with you.
Hebu nikushirikishe baadhi ya vitu.
I've got in some notes here,
Nina notes hapa
and I want to share some these thoughts with you.
na nitakushirikisha baadhi ya vitu hapa.
And Psalms 103,
Katika Zaburi 103
I like those first 5 verses.
nataka usome hizo mistari minne mitano ya kwanza.
Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name.
Nafsi yangu muhimidi Bwana, namna vyote vilivyomo ndani yangu.
Bless the Lord, O my soul, and forget not his benefits,
Nafsi yangu muhimidi Bwana, usizisahau fadhili zake zote.
who forgives thine iniquities
Akusamee maovu yako yote,
and heals thy diseases.
akuponya magonjwa yako yote.
Somebody, I'm talking to somebody.
Naongea na mtu hapa,
You come here diseased, riddled.
unaenda kuponywa magonjwa.
I'm talking to you healed.
Naongea na wewe uponywe.
I'm speaking by faith to you
Naongea kwa imani kwako
that the Jesus I serve
kwamba Yesu ametuokoa,
is here tonight to heal you.
yuko hapa jioni ya leo kukuponya, yuko hapa kukuweka huru.
He's here to deliver you. He said not only would he forgive our iniquities
Sio kwamba nakusamehe tu maovu yako,
and heal our diseases,
na sio tu kwamba pia anaponya magonjwa yetu yote.
but he said he would deliver us from destruction.
Anasema atatuweka huru kutoka kwenye uharibifu.
He will deliver you from destruction.
Atakuweka huru kutoka kwenye uharibifu.
You know, the enemy wants to kill you.
Unajua adui anataka kukuua.
The enemy doesn't like you.
Adui hakupendi.
Matter of fact, he doesn't even mind you coming to church.
Na ajali hata kama unakuja kanisani.
As long as all you do is come to church.
Kama wewe ni kuja tu kanisani
But you start seeking the Lord,
lakini haujikiti kwa Bwana,
and you start seeking the baptism of the Holy Spirit,
haujazwi na Roho Mtakatifu, au mwabudu Mungu,
and you start worshiping Him, and the power of God gets to moving in your life.
na ili kwamba nguvu za Mungu zitembee ndani ya maisha yako.
Oh, it makes him mad.
Ukifanya hivyo inamfanya shetani akasirike.
He said, now wait a minute.
Anasema subiri kidogo.
I've done been down this road one time.
Nilikuwepo pale katika mazingira hayo kuna kipindi fulani.
I've done been down this. You know, the Bible says that he's still the prince of the power of the air.
Biblia bado inamsema shetani kwamba yeye ni mkuu wa dunia hii.
Are you hearing what I'm telling you?
Unasikia ninachosema?
And he wants to bring sickness and disease to the body of Christ.
Na anataka kuleta magonjwa na madhaifu katika mwili wa Kristo.
But if we can just get the body of Christ to realize what has already been purchased for,
Na ni sisi lazima tuelewe kitu ambacho tayari Yesu alishakinunua kwa ajili yetu.
it's already yours.
Ni tayari ni chako.
It's in the book.
Iko kwenye kitabu.
I said it's in the book.
Iko kwenye kitabu.
Well, when they don't shout, move on. Thank you.
Okay.
The gospel is the power of God to everyone that believes.
Injili ni nguvu ya Mungu kwa kila aaminie.
When it's acted upon,
Na inapomtokea huyo mtu,
any promise of God is transformed into the power of God.
kila ahadi ya Mungu inajidhihirisha kwa mtu huyu.
Let me say it again.
Hebu niseme tena,
When believed and acted upon,
ukiamini Injili na kuifanyia kazi,
any promise of God is transformed into the power of God.
kila ahadi ya Mungu inageuka kuwa nguvu za Mungu.
Every promise.
Kila ahadi, kila ahadi.
Every promise. Say, look to your neighbor and say, every promise.
Mwambie, mgeukie jirani yako, mwambie kila ahadi ya Mungu, kila ahadi.
Every promise. Come on, say it. Every promise
Sema kila ahadi.
of God contains the power of God necessary
Ahadi ya Mungu ina nguvu za Mungu ndani yake
to produce what it promises.
ili kuleta kile ambacho imekiahidi.
Luke chapter 1, verse 37.
Luka 1:37.
With God, all things are possible.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Amen.
I like what the Amplified says about it.
Napenda tafsiri ya Amplified inavyosema,
Every word of God
kila neno la Mungu lililotamkwa
spoken has the power within that word
lina nguvu ndani ya hilo neno
to bring it to fulfillment.
ya kudhihirisha kile ambacho limesema.
I'm healed.
Mimi nimeponywa, mimi nimewekwa huru, mimi nimebarikiwa,
I'm delivered. I'm blessed. My finances is blessed.
na kipato changu kimebarikiwa, ndoa yangu imebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, wajukuu wangu wamebarikiwa.
My marriage is blessed. My children are blessed. My grandchildren are blessed. Why do you say that, preacher?
Unasema nini mhubiri?
Because that's what the Word says.
Kwa sababu ndivyo neno linavyosema.
And if I say something different than what the Word says, then I'm calling God a liar.
Kwa hiyo kama nitasema kinyume na neno linavyosema, basi namfanya Mungu kuwa mwongo.
And I don't think I want to be one of those fellows that calls God a liar.
Na mimi sitaki kuwa mmoja wa watu ambao wanamfanya Mungu kuwa mwongo.
That's what we call in the United States is ignorance gone to seed.
Ndio hicho ambacho nakiita kule Marekani, what is it? Sorry.
Ignorance gone to seed.
Ignore. Kwamba mtu mjinga amepanda mbegu.
You may not understand exactly what that means.
Unaweza usielewe msemo wa Kimarekani unamaanisha nini,
But I am not going to call God or His Word a lie.
lakini mimi sitamwambia Mungu wala neno lake kwamba ni la uongo.
If I'm going to believe anything, I'm going to believe the Word.
Kama nitaamini, mimi nitaliamini neno kama lilivyo.
If I'm going to act on anything, I'm going to act on the Word.
Kama nitafanyia kazi, nitalifanyia kazi neno kama lilivyo.
If I'm going to say anything, I'm going to say the Word.
Kama nitasema neno, basi nitasema neno kama lilivyo.
I want you to turn, this is a wonderful verse.
Ili nataka ufungue Biblia, kuna mstari wa ajabu sana.
I want you to turn to Exodus 23, verse 22.
Kutoka mstari wa 33 mstari wa 22.
Now, this is what my Bible says.
Hivi ndivyo Biblia yangu inavyosema:
I will be an enemy to your enemies
nitakuwa adui kwa adui zako
and an adversary to your adversaries.
na mtu wa kukushindia katika ushindi utakaoshinda.
See what it says in your...
Yeah. Ina maana kwamba Mungu, adui zetu watakuwa pia ni adui za Mungu. Ushindi wetu utakuwa pia ushindi wa Mungu. Amen. Amen.
Huh? You see that?
Umeielewa? Umeipata hiyo?
I read that, I jumped up and down.
Nimeisoma hiyo nikaruka juu na chini.
My neighbor's not my enemy.
Adui zangu sio, majirani zangu sio maadui.
Flesh and blood is not my enemy.
Mwili na damu sio adui yangu.
But the devil is my enemy.
Lakini shetani ndio adui yangu.
And the Lord's promised me,
Na Bwana ameniahidi
I'll be an enemy to your enemy.
kwamba nitakuwa adui kwa adui zako.
He said, I'm going to fight your battle.
Anasema kila vita tutakayopigana,
He told them in 2 Chronicles chapter 20,
sema katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20,
Jehoshaphat was faced with three armies coming at him.
Yehoshafati alikuwa amezungukwa na majeshi matatu yamemzunguka,
And a prophet of the Lord stood up
na nabii wa Bwana akasimama
and said, this battle is not yours,
anasema vita hii sio ya kwako, ni vita ya Bwana.
but it's the Lord's. I'm here to tell you something.
Niko hapa kukuambia
God is willing to battle for you
Mungu amedhamiria kukupigania wewe
when you speak out his word
ukisema neno lake,
out of your innermost being.
ukikiri neno lake kutokea ndani ya moyo.
The word says flows rivers of living, powerful, resourceful fire.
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 Okay. Kutoka ndani yako neno linakuwa kama mito ya maji yenye uzima.
He's big on the inside of you.
Ni mkubwa ndani yako.
And when you're battling a disease,
Unapopambana na ugonjwa.
now I'm not talking about not going to the doctor.
Sasa hapa siongei kwamba usiende kwa daktari, hapana.
Don't leave out of here and say that I'm against doctors,
No, siko kinyume na madaktari.
because I'm not. I went to one this week, didn't I?
Kwa
I got in a mess in America,
sababu wiki hii nimeenda kwa daktari, nilikuwa na kitu hapa kiuvimbe kidogo,
some poison.
na nipata kama sumu hivi ya chakula na wadudu hivi.
And that doctor didn't know how bad I hate shots.
Na yule daktari hakujua ni jinsi gani mimi nachukia sindano.
But he delighted in giving me
Na akaenda na akanichoma sindano mbili.
two shots.
Sindano mbili. Nataka kumpiga ngumi daktari kwa sababu amemchoma sindano.
I thought at one time I was going to have to introduce him to the spirit of slap,
Na sasa nitaka nimpige hata ngumi ya kiroho,
because he kept gouging me.
kwa sababu aliendelea kunisukumiza ile sindano.
And that nurse was standing there,
Na nesi alikuwepo pale akiangalia.
and I'm thinking, let the nurse do it.
Na anasema, basi mwache nesi afanye hicho kitu.
Let the nurse do it.
Kama mwache nesi labda ndio afanye hiyo.
Let the nurse do it.
Au mwache nesi afanye hii kazi hii. Kwa hiyo akatafuta mishipa akachoma sindano.
I'm glad that he decided to put it in my hand and not somewhere else.
Nashukuru aliamua kuchoma kwa kutumia mkono, sio sehemu nyingine.
So I'm not against doctors,
Kwa hiyo mimi mnielewe, siko kinyume na madaktari.
as long as they let the nurses do the stabbing.
Kwa hiyo mwache nesi ndio anichome.
The greatest barrier to faith of many seeking healing in our day is the uncertainty in their minds as it being the will of God to heal them.
Kikwazo kikubwa cha kupokea uponyaji ni ile kutokuwa na uhakika katika akili zetu Kwamba mapenzi ya Mungu yanaweza kutumika kutuponya.
It's impossible to boldly claim faith of a blessing which you're not sure God offers.
Ni vigumu kukiri kwa imani ya kubarikiwa kama wewe mwenyewe uamini.
Because the blessings of God can only be claimed where the will of God is known.
Kwa sababu baraka za Mungu waweza kuzikiri pale mapenzi ya Mungu yanapojulikana.
Your faith will only operate in what knowledge you have of the Word.
Imani yako itafanya kazi kwa ufahamu uliokuwa nao katika neno la Mungu.
Let me say it again.
Hebu niseme tena.
Maybe I said it too fast for you.
Labda niongee haraka haraka, niseme pole pole.
I said your faith will only operate
Nasema imani yako itafanya kazi tu
in the dimension of how much of the Word you know.
kulingana upana ama uwezo uliokuwa nao, uelewa wa neno ambao wewe unao.
And I'm not talking about up here.
Siongei kuhusu hapa kichwani, naongea hapa moyoni.
I'm talking about in here. You understand what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
I said to you the other night that faith pursues what revelation reveals.
Nilisema siku moja kwamba imani inafuata kile ufunuo ambacho imeionyesha.
If you don't know the revealed Word of God, how are you going to be able to stand?
Kama hujui, hujafunuliwa kutoka kwenye neno la Mungu, utawezaje kuamini hicho kitu?
If you don't know where the healing scriptures are in the Bible, how are you going to be able to find them?
Kama hujui maandiko ya uponyaji kwenye Biblia, utawezaje kuamini kuhusu kupona?
You need to become a student of the Word of God,
Lazima uwe mwanafunzi wa neno,
because the Word will set you free.
kwa sababu neno litakuweka huru.
I might as well go get on the plane.
Nitakuwa naondoka.
Are you hearing what I'm telling you?
Unasikia ninachokwambia?
You know I love you, right?
Najua ninawapenda, si ndivyo jamani?
So I'm coming from my heart to you.
Kwa hiyo natoa haya kutoka ndani ya moyo wangu kuja kwenu.
I'm trying to prepare you,
Na jaribu kukuandaa,
because when I leave
kwa sababu mimi nikiondoka,
and I laid hands on you and I prayed for you and you received your healing,
kwa sababu nikikuwekea mikono ukapokea uponyaji nikaondoka,
I want you to keep your healing.
nataka wewe uendelee sasa kutunza huo uponyaji.
And if you don't know the Word, when the enemy comes and tries to put a symptom back on you,
Lakini sasa kama hujui neno, adui atakapokuja sasa aanze kurudisha dalili za ugonjwa tena kuzirudisha,
the first thing out of your mouth will be, I thought I got healed.
na utapata wasiwasi kwamba je, Mungu kweli ameniponya?
I thought I got healed.
Kwamba ni kweli Mungu ameniponya?
Now, let me clarify something very, very clear here.
Hebu niweke hiki sawa jambo hili.
Jim Oxendine has never healed anybody.
Jim Oxendine hajawahi kumponya mtu yoyote.
But by faith, when we laid our hands on you
Lakini kwa imani tunapoweka mikono juu yako na unasema unaamini,
and you said you believed, then you received, right?
kisha unapokea, si ndivyo?
Now, well, let me go over here. Somebody,
Labda nisogee huku.
am I talking to anybody over here?
Hivi naongea na mnanielewa?
Huh? Are you believing what I'm telling you?
Mnaamini hiki ninachowaambia?
Huh? Because I want you healthy.
Nataka uwe na afya.
You know, God doesn't get any glory out of us being sick,
Kwa Mungu apate utukufu wowote ukiwa mgonjwa.
right?
Kweli sio kweli?
What glory would he get out of us being sick?
Ni utukufu gani Mungu anaupata wewe ukiwa mgonjwa?
I got news for you.
Mimi nina taarifa kwa zako.
God doesn't bring sickness on people.
Mungu haleti magonjwa kwa watu.
That's the devil's job.
Hiyo ni kazi ya shetani.
Acts 10:38.
Matendo 10:38.
How God anointed Jesus of Nazareth
Mungu alivyompaka mafuta Yesu wa Nazareth
to heal the sick and those that were oppressed of the devil.
kuponya wagonjwa na wale walioteswa na shetani.
Another time there was a woman,
Na kipindi fulani alikuwepo mama mmoja,
18 years she'd been bent over,
miaka 18 amepindana mgongo, anaumwa.
suffering. But all those religious people,
Wale viongozi wote wa dini,
it happened to be happening that Jesus come on the scene on the Sabbath day.
na ikatokea Yesu alikuwa amepita pale, ilikuwa ni siku ya Sabato.
And he told that woman,
Akamwambia yule mama mwanamke,
be thou loosed from thine infirmity.
uwekwe huru katika hicho kifungo.
That 18 years you've been bound by Satan.
Na miaka 18 yote uliokuwa umefungwa na shetani.
I got news for you.
Nina taarifa na kwako.
The devil doesn't like us.
Shetani hatupendi sisi.
And you know what I tell him?
Unajua namwambia nini?
I laugh at him.
Ninamcheka shetani.
And if he really gets to pressing me,
Na kama anaendelea kunisukumiza,
I get a chair.
natafuta kiti.
Unhook his chair for me. Bring it out here. I get a chair.
Naleta kiti,
I said, devil, take a seat.
namwambia shetani, kaa hapa.
You can go where you came from.
Unaweza ukarudi kule ulikotoka.
I ain't got time to mess with you.
Mimi sina muda kushughulika na wewe.
I plead the blood of Jesus
Mimi nimepakwa na damu ya Yesu na nguvu za Yesu.
and the power of Jesus. And when I start speaking Jesus' name,
Na nikianza tu kutamka jina la Yesu,
now I don't like playing the devil,
sipendi mimi kucheza na shetani.
but I don't want any of you up here coming playing the devil.
Na mimi nataka niwaonye nyie msicheze na shetani.
So I'm going to play the devil's advocate here for a minute.
Sipendi kumuigiza shetani.
And when I start telling him,
Kwa hiyo nikianza kusema Yesu, anaanza shetani kupiga.
Jesus, he goes, and I say it again, Jesus,
Nasema tena Yesu, shetani
leave in the name of Jesus.
nasema toka kwa jina la Yesu. Huyo piu anatoka.
Gone. He come to me in the middle of the night.
Alikuja kwangu usiku, katikati ya usiku.
You can sense the demonic when it comes in the room.
Unaweza ukahisi mapepo yakija chumbani kwako.
And I woke up,
Stuka, kuvuta pumzi.
I said, it's just you.
So, kumbe ni wewe, toka kitandani kwangu kwa jina la Yesu.
Get out of my bedroom. In the name of Jesus. I thought he was going to tear the curtains down, getting out of there.
Nikadhani pazia angeziangusha chini, lakini hazikuanguka.
You have authority.
Unayo mamlaka, unazo nguvu, umepakwa mafuta, wewe una maana.
You have power. You are anointed. You are significant. It was settled at the cross.
Ili malizwa pale msalabani.
What Jesus did for us.
Yesu alichofanya kwa ajili yetu,
My sins are forgiven.
dhambi zangu zimesamehewa, za zamani, za sasa hivi, zijazo,
Past, present, future. Under the blood.
na kwa damu, na kwa damu.
Under the blood. And whom the Son sets free
Na yeye akimweka huru, anayemweka huru yuko huru kweli kweli.
is free indeed, praise God. And that means sickness and disease.
Na sasa yanakuja magonjwa na udhaifu.
Some of you, now you know, I've got a vivid imagination. I've already told you that.
Basi na picha fulani, na picha fulani ndani yangu.
Now, Bishop here,
Askofu hapa
he deals with pastors and missionaries all the time.
anashughulika na wachungaji na wamishonari mara nyingi tu.
But missionaries,
Lakini wamishonari
in my organization that I'm a part of,
katika taasisi ambayo mimi ni sehemu ya hiyo taasisi,
we don't have a salary.
hatuna mishahara.
You understand?
Unaelewa?
We build partnership.
Tunatengeneza wadau, partners.
And people sow into our ministry.
Kwa hiyo hawa wadau wanapanda, wanaleta fedha katika huduma yetu
And we use that to live on and to travel and to preach.
kwa ajili ya kwenda kuhubiri, kusafiri na kufanya huduma za kimisheni.
And so I can count
Kwa hiyo naweza nikahesabu.
when God's about to do a breakthrough in my wife and I's finance.
Kwa hiyo Mungu anapotaka kuleta mpenyo kwa familia yangu, mke wangu na familia,
Do you want to hear it?
unataka kusikia?
This is for somebody here.
Hii ni kwa ajili ya mtu mmoja hapa.
Some of you may be needing a breakthrough in your finances.
Kuna baadhi yenu hapa mnahitaji mpenyo wa kifedha labda.
I don't know.
Sijui,
But I want to share these two things with you.
lakini nitakushirikisha vitu hivi viwili.
The first thing
Kitu cha kwanza,
is there's Some unordinary breakdown, either mechanical, always costing some finances, unexpected finances.
Unakuta kuna kitu ama cha kiufundi ama kitu kinaharibika tu kinakugharimu pesa bila wewe kutarajia.
You understand what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
The second thing is,
Cha pili ni hiki,
God tells me to give a lot of money away.
Mungu ananisemesha mimi kutoa hela nyingi kuzitoa.
And when that happens,
Na kinapotokea hicho,
I have to quiet my spirit.
ninainyamazisha nafsi yangu
And I have to really check my motives.
na kaa na kujiangalia nia yangu,
And I have to check my attitude.
naangalia pia mtazamo wangu.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Now, God said we were blessed coming in and going out, did he not?
Mungu amesema ametubariki tunapoingia na kutoka.
Blessed in the city, blessed in the field.
Tumebarikiwa mijini, tumebarikiwa vijijini.
Our basket will be full.
Makapu yetu yatabarikiwa.
That the blessings of the Lord will overtake you.
Baraka za Mungu zitatufurikia.
So we were getting ready to buy several thousand dollars worth of airline tickets
Kwa hiyo tulikusanya tuseme dola nyingi kwa ajili ya airtime, wakati vitu vingine hivi vinakuja.
when all this stuff started unfolding. And I was going to a conference,
Nilikuwa naenda kwenye mkutano
and I took a certain amount of money with me.
na nilikuwa nimebeba baadhi ya hela.
And I had a young man that came with me to Arusha. You remember, at Calvary Temple.
Nilikuwa na
I took him to Calvary Temple. We did that meeting a couple of years ago,
miaka nyuma, kuna mtu ambaye tulikuja naye kule Arusha, nilikuwa na huyo kijana sasa.
maybe 3 years ago now. And so I wanted to take him and his wife, his lovely bride, out to eat after the conference service.
Kwa hiyo nitaka nimchukue jioni ile kwa ajili ya chakula na viburudisho.
And so we went. And while we were there, in this restaurant,
Tulipoenda pale ile jioni katika mgahawa huu,
this young lady came up beside me
huyu binti akaja pembeni yangu
to take our order.
kuchukua chakula, order.
And we were just having a conversation.
Sisi tulikuwa tunaendelea na mazungumzo.
And the Holy Spirit started talking to me.
Roho Mtakatifu akaanza kunisemesha,
He said, I want you to prophesy over her.
nataka utoe unabii juu ya huyu binti.
And so I didn't immediately raise my hand, but I reached over and grabbed her by the arm. And I looked up, and when I looked up at her, I said,
Kwa hiyo sikufanya kwa haraka, lakini nikageuka shingo nikaangalia.
say what?
Nikasema nini?
You want me to do what?
Roho Mtakatifu, nataka mimi nifanye nini?
You got a word for that?
Unalo neno kwa ajili ya hiyo?
I mean, she looked like, I don't know how to describe her.
Jinsi alivyokuwa anaonekana yule binti, nashindwa kuelezea vizuri muonekano wake.
She looked like she was fully demon possessed. I guess that's the best way I could say it.
Lakini alikuwa anaonekana kama mtu mwenye mapepo mengi sana.
And you're telling me you got a word for her?
Sasa unaniambia Roho Mtakatifu nitoe unabii kwa huyu?
I said, okay. I said, young lady, the Lord telling me that I've got a word for you.
Na nikamwambia binti, Roho wa Mungu ananiambia nina neno juu yako.
She jerked her arm away and took off.
Kwa akanigonga hivi akaondoka.
I said,
Nikasema ah.
So I just sat quiet, and I thought, well, okay, Lord, I don't guess, maybe I missed it.
Kwa nikasema sawa Mungu,
Maybe I wasn't hearing you correctly.
labda Roho Mtakatifu sikukusikia vizuri.
A few minutes, she come back. Guess what?
Dakika chache amerudi tena. Unajua nini kitokea?
She come right back beside me.
Amekuja tena pembeni yangu.
I said, there was a sucker born every moment. Looky here.
Nasema tena ni nini tena hiki?
I reached over and I grabbed her by the arm.
Nikamshika ule mkono wake
And this time I put one of them Holy Ghost deadlocks on it.
na kama funguo ya Roho Mtakatifu nilivyomshikanisha hivi.
And I began to weep.
Nikaanza kulia.
And I began to tell her things in her past
Nikaanza kumwambia mambo yake ya siku za nyuma
that it was not possible that I could know.
na mambo ambayo ingekuwa haiwezekani mimi kuyajua, kwa sababu sijawahi kukutana naye kabla,
I had never met her before. I haven't seen her since.
sijawahi kumuona wala dhambi zake sizijui.
But I said, let me tell you something.
Nikamwambia, hebu nikwambie kitu,
What the enemy has meant to destroy you,
kwamba kile adui alichokusudia kukuharibu wewe,
God has saw you from your mother's womb,
Mungu alikuona ukiwa katika tumbo la mama yako.
and you have been ordained of God.
Mungu amekutenga.
God's not mad at you. He loves you.
Mungu hajakukasirikia, anakupenda.
And if you will open your heart, you're going to find the joy that you can't find in drugs,
Kama utaweka moyo wako upe, utapata raha ambayo huwezi kuipata kwenye pombe
in heroin, or anything else.
ama kwenye kitu chochote.
And she began to weep uncontrollably right there.
Akaanza kulia yule bibi, akalia, na tukaomba naye
And we prayed with her. And then we had our meal.
na tukaendelea kula chakula chetu.
And I'm sitting there minding my own business.
Nikaendelea na mambo yangu tu, nimekaa
I'm sitting at the table minding my own business.
pale mezani, mimi naendelea na mambo yangu.
I've done everything the Lord told me to do.
Mimi nimefanya yale yote ambayo Roho Mtakatifu ameniambia kufanya.
He said, son,
Roho Mtakatifu ananiambia, mwanangu,
I want you to bless her.
nataka umbariki sasa huyu binti.
I said, I just got through doing that.
Nasema, sasa nitafanya nini tena?
What do you mean?
Unamaanisha nini?
He said, I want you to bless
Nataka umbariki.
her. Okay.
Sawa.
I'll give her a real good tip.
Nitampa tipu mzuri.
No.
Nikasema hapana.
I want you to give her everything you've got in your billfold.
Nataka uwe na kila kitu ambacho ulichokuwa nacho.
I said, hold on.
Nikasema hapana, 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 hapana.
Wait just a minute.
Hapana, nisubiri kidogo Roho Mtakatifu.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
I started reminding God who I was.
Nikaanza kumkumbusha Mungu mimi nilikuwa nani.
I'm that missionary that I'm buying those tickets.
Mimi ni missionary. Mimi nanunua hizo tiketi.
In fact, one of them tickets was to come here last year.
Na moja kati ya tiketi kwanza za kuja huku.
I got to buy these tickets.
Nini natakiwa kununua hizo tiketi.
That's the money I was using to buy them tickets.
Hizo ndio hela nilizonazo kununua tiketi.
I want you to give that money.
Sema Roho Mtakatifu, hebu mpe hizo hela. Sema a.
Now, I know you don't do this.
Najua nyie hamfanyagi hivyo.
You don't argue with God.
Ambishani na Mungu nyie.
You lying thing, you.
Nyie ni waongo nyie.
You do too.
Na nyie mnafanyaga hivyo, mnabishana na Mungu.
I tell you, if he'd have told you to do what he told me to do, you'd been saying the same thing.
Na kama Mungu angekwambia alichoniambia mimi kufanya, na wewe ungembishia vile vile.
And so I reached down in there and I got it. And I said, now, Lord, help me to do this
Kwa hiyo nikamwambia Roho Mtakatifu, hebu sasa wewe unisaidie mimi nifanye hicho.
where nobody else sees it.
Na asione mtu yoyote.
And so the rest of the team got up and left and walked out the door
Kwa wale watu nilikuwa nao wa timu wakaondoka nje
and left me with a bill.
na wakaniachia mimi na bili, ile bili ya kulipa.
So I not only had to give the gift, I had to pay the restaurant.
Sio pamoja na kulipa ile, lakini na hiyo jambo lingine la kufanya.
I gave that gift.
Nikampa ile kama Roho Mtakatifu alivyoniambia ile zawadi.
I get back to my home.
Nikarudi nyumbani.
I get a telephone call about 3 days later.
Nikapata simu baada kama siku tatu baadaye,
Brother Oxendine.
ndugu yangu Oxendine, ndio, habari yako?
Yes. How are you? Where have you been? I haven't heard from you in over a year.
Hatujawasiliana miaka mingi.
She said, I sold one of my properties down in L.A., Los Angeles.
Nimeuza moja kati ya nyumba zangu kule Los Angeles.
And I was praying, and God told me to send you an offering.
Nilikuwa naomba Mungu akaniambia nitume sadaka kwako.
I said, you better put that check in the mail.
Nikasema hebu nipate hiyo check kwenye email.
It was 10 times what I gave that woman.
Ilikuwa mara 10 zaidi ya hela niliyompa yule binti.
So you just can't mess with God.
Huwezi kucheza na Mungu kabisa.
He don't operate out of our brain.
Mungu hafanyi kazi kwa kupitia akili zetu.
As I was preparing this message
Wakati najiandaa na ujumbe huu
to Today, I got up at 5:30, walking back and forth.
Nimeamka saa 11:30. Nikaenda kwenye simu.
A few years ago,
Miaka michache iliyopita
I was in Houston, Texas,
nilikuwa Houston, Texas,
in a suburb of Houston, and I was preaching at Dayspring Church, Assembly of God Church.
katika kimji kidogo. Nilikuwa katika kanisa la Dayspring Church, Assembly of God Church.
And I was only supposed to be there for a Friday, Saturday, Sunday morning, Sunday night.
Na nitakiwa niwe pale Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, asubuhi na mchana.
I'm telling you, the healer's in the house.
Nasema uponyaji uko ndani ya nyumba.
The healer's in the house.
Mponyaji uko ndani ya nyumba.
The financial breakthrough is in the house.
Mpenyo wa kifedha uko ndani ya nyumba hii.
I said financial breakthrough's in the house for you.
Nasema mpenyo wa kifedha uko ndani ya nyumba hii.
The power of God came in that building. It was a rented facility.
Nguvu za Mungu zikashuka katika lile jengo ambalo lilikuwa ni jengo linalojengwa.
And after I got through preaching, I made an altar call for people that wanted to be healed.
Baada ya kuhubiri nikaita watu ambao wanataka kuponya waje mbele.
And for some reason,
Kwa sababu mojawapo
I started over on that end.
nikaanza kama upande wa kule mwisho.
And now all of these people had stood for healing.
Watu hawa wote wamesimama mbele wanahitaji uponyaji.
You got to hear what I'm about to tell you.
Usikilize ninachoenda kusema.
As I'm walking toward this couple,
Ninapoenda katika familia hii, mke na mume,
a Spanish couple,
ama ni Wahispania hawa,
and I'm walking to them,
ninapowakaribia hawa mke na mume wa Hispania,
I heard clearly these words.
nikasikia kwa uwazi maneno haya:
Don't pray for her healing.
usiombe kwa ajili ya uponyaji,
Pray for her finances.
omba kwa ajili ya fedha ama uchumi wao.
Now, I stopped.
Na nikasimama.
I wanted to check what I was hearing in my spirit.
Nitaka niangalie kama hiki ninachokisikia ni kweli.
You don't get it up here.
Usifuate hapa kichwani.
Are you hearing what I'm telling you?
Unasikia mimi ninachosema hapa.
And I'm saying, no, wait a minute, Lord, she's up here for healing. I mean, that's what she said she was coming up here for.
Hapa kwamba hawa nimeita mbele kuja kuomba uponyaji.
He said, son, obey me.
Akasema mwanangu, nitii mimi.
Are you being bored right now, or do you want to hear this story?
Mmechoka sana au niendelee na hii story?
You want to hear this?
Okay.
I went over
Nikaenda kule mwisho,
and I explained to the young lady.
nikaeleza kwa huyo binti kijana.
I said, I've never met you. I don't know you.
Nikasema sijawahi kukutana na wewe wala sikufahamu.
I said, this is my first time at this church.
Hii ni mara yangu ya kwanza kwenye kanisa hili.
And I know you come for healing.
Najua umekuja hapa mbele kwa ajili ya uponyaji.
But as I was coming here, the Holy Spirit said not to pray for your healing, but to pray for your finances.
Wakati nakuja hapa, Roho Mtakatifu amenikataza nisikuombee uponyaji, ila niombee uchumi wako, fedha.
And I said, I've got to be obedient to the Holy Spirit.
Na mimi nataka niwe mtii kwa Roho Mtakatifu.
And I prayed for her finances.
Na nikamwombea kuhusu fedha.
Now, I didn't know if she was a member of that church or what. You know, this is my first time.
Mimi sikujua kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza kuhubiri pale. Sikujua kama alikuwa mshirika wa lile kanisa au hakuwa mshirika.
And then after I got through praying for her finances, the Lord said, now pray for her healing.
Sasa baada ya kumaliza kumwombea kuhusu fedha zake, ni Roho Mtakatifu aliniambia omba sasa kwa ajili ya uponyaji.
She had a massive tumor on the back of her neck,
Alikuwa kwenye shingo nyuma hapa, alikuwa na uvimbe mkubwa sana
about this size,
ambayo ni size hii hapa.
on the back, pressed her on the back.
Hii hapa iko nyuma ya shingo yake.
Laid hands on her and prayed for her.
Nikamwekea mkono na kumwombea.
I said, now, God's healed you.
Na nikamwambia Mungu amekuponya.
I said, come back and give testimony tomorrow night what God's done.
Nikamwambia utarudi na kutoa ushuhuda kesho jioni kile Mungu alichofanya.
That was on a Friday night.
Na hiyo ilikuwa ni Ijumaa jioni,
She came back Saturday night,
na akarudi Jumamosi jioni, hakusema chochote.
didn't say anything. Come back Sunday night, didn't say anything.
Akarudi tena Jumapili jioni, hakusema chochote.
Come back Monday night,
Alikuja tena Jumatatu jioni,
and we were having so many people healed
na tulikuwa na watu wengi wameponywa pale,
that I was giving people opportunity to give testimony.
na nilikuwa nawapa watu nafasi ya kutoa ushuhuda.
So she stood up.
Kwa hiyo naye akasimama
She said, Senor Jaime, Senor Jaime,
Kwamba nitazame niko nyuma huku, nitazame niko nyuma huku.
I've got to tell you what happened.
Nataka nikwambie kilichotokea.
I said, well, come here and come up here and tell us.
Nikamwambia basi njoo. Kwa njoo tuambie.
She said, a year ago I was in an automobile accident.
Anasema mwaka mmoja uliopita nilipata ajali ya gari.
And out of this accident, this tumor came up on the back of my neck.
Kutokana na hiyo ajali niliyopata ndio uvimbe huu ulitokea.
And they were going to operate, but I needed $10,000 to finish paying for the hospital bill.
Kwa hiyo ilihitajika kufanyia operation, lakini gharama ilikuwa ni $10,000 kwa ajili ya kulipa hiyo bili ya hospitali.
She said, I went to the mailbox this morning
Nimeenda katika boksi langu la barua asubuhi ya leo
and opened up the mail.
na nikafungua ile boksi la barua,
And there was a check from the insurance company for $10,000.
na kulikuwa na cheki ya fedha yenye gharama ya $10,000.
Now, that's one part of it.
Hiyo ni sehemu ya ushuhuda, ni sehemu moja.
She said, I went in the bathroom to get dressed,
Akasema nikaenda bafuni ili niweze kuvaa nguo,
and I looked in the mirror to the side,
nikajiangalia kwenye kioo kwa nyuma, na uvimbe ukawa umepotea.
and the tumor had disappeared. I know my God works miracles, and he'll work those miracles for you.
Na najua Mungu wangu anafanya miujiza.
Can you hear another healing story?
Tusikilize story nyingine ya uponyaji.
They brought a woman in a wheelchair.
Walimleta mama mmoja kwenye gurudumu la wheelchair.
I had never seen anything like it.
Sijawahi kuona kitu kama hiki.
Her arms were stiff.
Mikono yake ilikuwa imeganda hivi, miguu yake ilikuwa imeganda hivi,
Her legs were stiff. They had braces up under them, a special wheelchair.
imekakamaa, wamemfungia vitu. Kwa hiyo anatumia wheelchair maalum.
She couldn't bend her knees. She couldn't walk.
Hawezi kukunja miguu wala hawezi kutembea.
They brought her every night.
Kwa hiyo alikuwa anamleta kila jioni katika semina.
Every night I prayed for her.
Kwa kila jioni nikawa namuombea.
Every night I prayed for her.
Kila jioni namuombea.
And I was talking to the Lord about this.
Na nilikuwa namuuliza Mungu kwa habari ya jambo hili,
I said, what's going on here, Lord?
kwamba ni nini Mungu kinaendelea hapa?
He said, son,
Akasema, mwanangu,
tonight is her night.
siku ya leo ndio siku yake,
But you don't know what's about to happen because of what's going to happen to her.
na hujui nini kitatokea kwa kile ambacho kitatokea juu ya huyo mwanamke.
You just be obedient.
Wewe uwe mtii tu.
When you lay hands on her,
Ukiweka mikono juu yake,
she's going to start popping and cracking
na ataanza kama kuvunjika vunjika hivi.
and cracking and popping.
Kama kuvunjika vunjika hivi.
And she's going to come up out of that wheelchair.
Yaani inapiga kelele mifupa.
She's going to come up out of that wheelchair.
Na atanyenyuka katika wheelchair.
And so as the service went and they turned it over to me,
Kwa hiyo baada ya huduma ikiwa imeisha, na nikahubiri,
and I preached, and then I called for people to be prayed for,
nikawaita watu ambao wakuwaombea,
I went immediately to that woman.
na nikawa namtafuta yule mama.
I commanded in the name of Jesus, you come out of that wheelchair right now.
Nikaamuru katika jina
I take authority over all demonic attack in your body. Things started popping and cracking. You could hear them across the whole room.
nikaamuru kwa jina la Yesu kwamba atoke kwenye wheelchair, na nguvu za Mungu zikashuka pale pale.
She grabbed the handles of that wheelchair, throwed her legs out, stood right straight up and started walking as good as you and me.
Na yeye mwenyewe akakamata ile wheelchair, akaanza kujinyenyua na akasimama, akaanza kutembea. Akatembea kama wewe na mimi tunavyotembea leo.
When that happened,
Kilitokea wakati gani hicho?
every chair behind her,
Kila kiti nyuma ya yule mama,
all the people behind her, the power of God hit them.
watu wote waliokuwa nyuma yake, nguvu za Mungu zikapita pale,
Chairs went everywhere.
viti vikaanguka,
They hit the floor. I never laid a hand on them.
wakaanguka chini. Mimi sikuwawekea mikono wala nini.
And they started speaking in tongues.
Nikaanza kunena kwa lugha.
After the service,
Baada ya ibada
she came to me.
akaja yule mama,
My pastor got the baptism of the Holy Spirit tonight.
mchungaji wangu pia naye amejazwa na Roho Mtakatifu leo.
I said, he did.
Nikasema ni kweli?
She said, yes.
Akasema ndio,
We're from the Lutheran Church.
tunatoka Lutheran Church.
And I didn't even know they were there.
Mimi sikujua kabisa kwamba kuna watu wako pale.
But when they saw a miracle,
Lakini walivyoona ule muujiza,
when they saw a miracle, can I give you one more example?
hebu nikupe mfano mwingine.
In the same service,
Katika huduma ile ile,
I was praying, the pastor and I, we pray every day.
mimi na mchungaji mwenyeji tulikuwa tunaomba kila siku.
And I was praying, and the Lord says, why don't you have them call somebody that's sick?
Kwa Roho wa Mungu ananiambia, kwa nini usimuite mtu yeyote ambaye ni mgonjwa
Then have the body of Christ agree with you, and you pray for healing over them, over their cell phone.
na tuwapigie mwili wa Kristo tuombe kwa pamoja, hata kwa njia ya simu.
I said, Lord, I've never heard of that.
Sasa mimi Mungu sijawahi kusikia kitu kama hiki.
He said, who thinks gives people the ideas, big boy?
Na nani anawapa watu mawazo?
I said, all right.
Sasa ni wewe Mungu. Sawa.
There was a lady that worked for what was Continental Airlines, but is now not KLM, but one of the
Kulikuwa na binti anafanya moja kati ya mashirika ya ndege, haya mashirika ya ndege makubwa kule Marekani, makampuni makubwa ya ndege kule Marekani.
other major airlines in the U.S. And when I said this, she said, Brother Jim,
Niliposema hivyo, akasema, ndugu Jim,
one of my best friends,
mmoja kati ya marafiki wangu wa karibu,
we graduated from Oral Roberts University together.
tulimaliza wote Oral Roberts University,
She got married a year ago. I was her maid of honor.
ameolewa mwaka mmoja uliopita,
And now she's wanting to have children. And so she's going to this special clinic in California.
na anataka kupata mtoto na anahudhuria kliniki maalum kule, anaenda California.
She said, I went with her and I came back.
Nilienda naye na tumerudi,
And she said, she just called me yesterday
na alinipigia jana
and said that they wanted her to come back out there
na wanataka kwenda tena,
because they saw some things in her blood work that they needed to look at more seriously.
na wameona vitu kwenye damu yake, sasa wanataka kufanya uchunguzi wa kiundani zaidi.
And this young lady,
Na huyu mwanamke kijana,
her name was Angela Blessing
jina lake alikuwa anaitwa Angela Blessing
from Indianapolis, Indiana.
kutoka Indianapolis kule Indiana, Marekani.
I said, get her on the phone.
Nikasema basi nipe namba yake.
She got her on the phone, handed me the phone.
Akapiga namba, akanipa simu ile ambayo imepigwa.
I cursed that cancer at the very root.
Nikailani ile kansa kwenye mizizi yake yote,
All of those people come in agreement with me.
na wote ambao tulikubaliana na mimi.
I said, now, Angela, you go to the hospital and get it rechecked.
Nikasema sasa Angela, nenda hospitali ukaangaliwe tena.
She said, my oldest brother is a medical doctor here at the University of Indianapolis,
Akasema kakaangu ni daktari kwenye chuo kikuu cha Indianapolis,
and I'll have him do all the checks again.
nitampa yeye anifanyie uchunguzi aangalie.
I said, when you get the answer, you call back and let us give praise to God.
Na nikamwambia ukipata majibu utupigie simu ili tumpe Mungu sifa.
In the meantime, we're praising God anyway.
Baadaye hata kabla majibu sisi tukaanza kumshukuru Mungu hivyo hivyo.
The next night, the phone rang while in service.
Usiku uliofuata simu ikapigwa wakati ibada inaendelea.
Angela Blessing with her full report.
Angela Blessing akija na ripoti kamili.
No trace of cancer in her body whatsoever.
Hakuna kansa tena kwenye damu yake.
I'm telling you that Jesus is still the healer today as he was a year or so ago.
Nakwambia huyo Yesu ni yeye anaponya jana, leo, kama alivyoponya miaka ya nyuma.
You got to hear what I'm telling you.
Unanielewa ninachosema?
God wants to use you.
Mungu anataka kukutumia wewe.
God wants to use you.
Mungu anataka akutumie.
God wants to use you.
Mungu anataka kukutumia.
And I've got to tell you one more, and then I'm going to stop.
Ni kueleze ya mwisho afu nitasimama.
There was a mother
Kuna mama
came to the service.
alikuja katika ibada,
She said, my daughter is at the Children's Hospital,
alisema mwanangu yuko katika hospitali ya watoto
and she's pregnant,
na ni mjamzito
and she's about to deliver my granddaughter.
na anajikaribia kujifungua mjukuu wangu wa kike.
And three specialists has told us
Na wataalamu watatu specialist wametuambia
that this baby, when it is born,
kwamba
will have to go and have immediate open heart surgery.
huyu mtoto inaonekana mifupa yake na shida, kwa akizaliwa tu watamfanyia operation ya moyo.
I said, you go back to that hospital.
Nikasema basi wewe nenda rudi kule hospitali, uende na simu yako
You get on your phone and you call.
na upige, mpigie huyu mchungaji.
Call this pastor. And he called, she went,
Akaenda
Called the pastor.
Akampigia mchungaji, akanipa ile simu ambayo sasa imepigwa.
He handed me the phone. I said, you put your hand
Nikasema weka mkono wako katika tumbo la mtoto wako, tunaenda kumwamini Mungu kwa miujiza.
on your daughter's belly. We're going to believe God for a miracle. Anybody here need a miracle tonight?
Na wangapi wanataka kusikia miujiza jioni?
I said, anybody here need a miracle tonight?
Unahitaji muujiza jioni ya leo?
I believe the God of miracles is here tonight.
Naamini Mungu wa miujiza yuko hapa jioni ya leo.
I believe the God of miracles is here tonight.
Naamini Mungu wa miujiza yuko hapa jioni ya leo.
And so we prayed.
Kwa hiyo tukaomba.
That meeting closed. The meeting closed.
Ile ibada ikaisha.
I went back to my home.
Mimi nikaenda nyumbani kwangu.
2 days later, I got an email from that mother.
Baada ya siku mbili nikapokea email kutoka na wale wataalamu watatu,
Those three specialists all wrote and certified.
na wamethibitisha wote kwa barua.
This is the pictures of the hole
Na hii ni tundu ambayo tulitoboa kwenye yule moyo.
in the heart. And this is the after pictures, no hole in the heart.
Na hii ni picha ya pili sasa, hilo tundu halipo tena kwenye moyo wa huyo mtoto.
Totally healed by the power of Jesus Christ.
Tundu limezibwa kwa nguvu za Yesu Kristo.
And he's here to heal and deliver you tonight.
Na yuko hapa kukuponya na kukuweka huru.
So can I get some strong men to get this out of the way for us?
Nataka nipate vijana tusaidie hiyo madhabahu tuirudishe kule juu.
Get some.
Ya, tupate vijana hata wawili
Yes, thank you. Just take that back.
turudishe kule.
Are you strong? All right. Well, it's going to take more than you, brother. All right.
Sawa.
If you need a miracle tonight, come on.
Kama unahitaji muujiza njoo hapa.
Come on.
Njoo. Njoo. Njoo.
Line up here. Pastors, need your help.
Tupange mistari hapa mchungaji. Mchungaji tunahitaji uje.
Hallelujah.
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 Can I have somebody at the keyboard?
Na nipate mtu anayepiga kinanda, mtu mmoja anatupigia kinanda.
Wow.
Wow.
Wow. Do you believe?
Je, unaamini?
Do you believe?
Je, unaamini?
I believe.
Mimi naamini.
And I believe the miracle worker's here for you tonight.
Naamini mtenda miujiza yuko hapa kwa ajili yako leo.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
Wow. I need to stand up here a little bit so I can see everybody there.
Nataka nisimame hapa ili niweze kumuona kila mtu.
Glory.
Tukufu.
There's almost 4 lines of you. Can each one of you take maybe 2 steps forward?
Wao wa mbele unaweza kupiga hatua mbili, tukiweka na
In the front line, come a little.